Naam, mtazamaji karibu. Hii ni nPoint ikikutangazia kwa uzuri kabisa kutoka jijini Dar es Salaam katika jengo hili la Msasani Tower. Ni wakati mwingine tunakutana kwenye moja kati ya vipindi vizuri sana vya nPoint, na hiki ni kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa saa 12 za jioni. Ni kipindi cha Friday Gospel. Hapa tunazungumza masuala ya Injili, tunawekana sawa kidogo. Wengi mmezoea kusikia na kutazama vipindi mbalimbali vya Injili labda Jumapili hivi, lakini sisi nPoint tunakuja kivingine na ni siku ya Ijumaa kuanzia saa 12 za jioni. Mimi naitwa Jackson Sekiete, siko peke yangu hii leo, niko na moja kati ya waimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania, lakini moja ya waimbaji pia wa Injili ambao kimsingi nyimbo zao zimekuwa zikipendwa, lakini pia ukiacha nyimbo za Injili amekuwa pia akiimba nyimbo za jamii, ikiwa inahusisha kwamba zile za kuhamasisha na nini, mambo mbalimbali. Tutakwenda kufahamu kwa wingi kuhusiana na hayo. Hapa namzungumzia Miriam Raymond ambaye ni moja kati ya waimbaji tuko nao kwa siku hii ya leo. Karibu sana Miriam, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Najua kuna siku ulishawahi kuja hapa na ukafanya kipindi.
Ndio.
Lakini leo tumetamani kuwa na wewe tena kwa mara nyingine. Na nakumbuka mara ya mwisho mwenzangu George Shirati alikwambia tukikuita tena usisite kuja. Kwa hiyo tumekuita tena na tunashukuru kwa ujio wako. Tuanzie hapa Miriam. Tunapoangazia katika hii tasnia ya Injili, tasnia ya uimbaji wa nyimbo za Injili. Tunapomzungumzia Miriam Raymond, hasa tunamzungumzia mwanadada, mwanamke, mwanamama wa namna gani?
Miriam Raymond unapomzungumzia ni mtu ambaye anapenda huduma. Na kwa sababu ninapenda huduma na Mungu alinipa karama ya uimbaji, kwa hiyo nikaamua nimtumikie Mungu kwa njia ya huduma ya uimbaji. Kwa hiyo kama tunavyojua uimbaji nao pia ni uinjilisti, kwa hiyo naendelea kuhubiri neno la Mungu kupitia njia ya uimbaji.
Ulijigundua mwenyewe ama kuna mtu aligundua kipaji chako cha uimbaji hasa kwenye upande wa nyimbo za Injili?
Waswahili wanasema kioo cha mtu ni mtu.
Kioo cha mtu
ni mtu. Kwa hiyo anamaanisha kwamba unaweza ukawa unaona unafanya vizuri, lakini mtu ndo anaona unafanya vizuri kiasi gani. Nilikuwa najua na kwamba naweza kuimba, lakini mtu ndo aliweza kunipa ujasiri kwamba naweza kuimba vizuri.
Wow, unamkumbuka?
Namkumbuka.
Nani huyo?
Alikuwa ni mwalimu wangu wa shule ya msingi.
Wow. Alikuwa anaitwa nani?
Anaitwa Siriaki.
Siriaki. Hapo unazungumzia shule ya msingi, maana yake sitaki kujua mwaka, lakini ulikuwa wapi hapo?
Nilikuwa Mtambani.
Mtambani.
Mtambani, shule ya msingi.
Shule ya msingi Mtambani.
Iko Boko.
Hii ya jijini Dar es Salaam?
Hapa hapa Dar es Salaam.
Wow, say. Na kijana wangu pale kwa kidato cha kwanza pale Mtambani. Wow, Pale Boko kwa juu hivi Dar es Salaam.
Mtambani.
Kwa hivyo wewe ni mkazi wa Dar es Salaam kwa muda mrefu sana.
Mimi ni mkazi wa Dar es Salaam.
Na ni
Makuzi yangu nilizaliwa Dar es Salaam, nikakulia Dar es Salaam. Japo asili sio mtu wa Dar es Salaam.
Kwa asili sio mtu wa Dar es Salaam.
Ndio.
Ni mtu wa wapi?
Ni mtu wa Kigoma.
Muha wewe.
Muha.
Safi. Waha na uimbaji wa Injili. Wow. Hawajakushangaa sana Waha wenzako. Unaona tunajua Waha
Waimbaji tuko wengi.
Biashara tu.
Tuko wengi waimbaji.
Naenda kwa Muha dukani. Leo Miriam Muha ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Tunachoshukuru Mungu, Mungu alitupa vipawa vingi. Pia waimbaji wao hawapo, kina Upendo Nkone, Christina Shusho, wote ni Waha.
Tena vipaji vikubwa kabisa.
Kabisa.
Sawa, turudi nyuma kidogo hapa. Natamani kufahamu na naamini kabisa na mtazamaji angetamani kufahamu. Miriam amesema kwamba mwalimu wako wa shule ya msingi ulikuwa aligundua kipaji chako cha uimbaji. Ulikuwa ukifanya nini mpaka akagundua kwamba wow, Miriam Raymond wewe ukiimba wewe utakuwa uko vizuri sana?
Nakumbuka tulikuwa tuko darasa la 4. Alikuwa kwa sababu toka mwanzo nilikuwa naimba Sunday school, lakini nilikuwa naimba ile kawaida kama waitikiaji wengine. Lakini ilipofika darasa la 4 siku hiyo mwalimu alikuwa ni mgeni, ndo alikuwa amehamia pale shuleni kwa ajili ya kufundisha. Katika kuhamia kwake alikuwa ni anapenda michezo na alikuwa anapenda sana uimbaji. Kwa hiyo akawa ameandaa wimbo na akawa anatafuta watu ambao wanaweza kupresent ule wimbo, kwa maana kwamba kuwa masoro.
Ndio.
Wakati anatafuta akawa anajaribu mwanafunzi mmoja mmoja, ndipo tukafanikiwa tukiwa watu wawili.
Kati ya wanafunzi wangapi?
Kati ya wanafunzi tulikuwa wanafunzi wengi kama 25.
Wow, wawili wakapatikana.
Wawili tukapatikana, ambapo mmoja wapo nilikuwa ni mimi.
Wow. Hapo umesema mwalimu alikuwa anatafuta solo.
Alikuwa anatafuta solo. Waitikiaji tulikuwa tushajua sehemu ya kuitikia, bado sasa solo ambayo ilikuwa inahitaji wawili kwa njia ya mabishano, anaanza mmoja mwingine anaitikia.
Unakumbuka wimbo wenyewe?
Wimbo naukumbuka.
Hebu tupe acapella kidogo kidogo. Angalau unaweza kuta mwalimu ushamfuatilia, yupo mwalimu?
Yupo mwalimu, yupo.
Unaweza kuta akakutazama sasa hivi hapa.
Kweli, ndugu mtangazaji.
Akasema, wow, ule wimbo ambao nilikuwa natamani Miriam aimbe solo hapo. Hebu tupe acapella huo wimbo.
Kweli unaimbwa Mwalimu nyota ya jaa, nyota ile ya maana. Mwalimu nyota ya jaa, nyota ile ya maana, ndilo jiwe la msingi la jengea kila nyumba, ndilo jiwe la msingi la jengea kila nyumba. Kitikio kilikuwa kinaimbwa hivyo.
Safi Miriam. Kwa hivyo mwalimu kumbe hakukosea hapa kumpata Miriam.
Hakukosea.
Kati ya watu zaidi ya 20 kupata wawili Miriam akiwepo hakukosea.
Kweli.
Sasa tulitamani labda wengi wamejiuliza kwamba okay, mwalimu alikupa huo moyo kwamba Miriam unaweza kuimba. Kwa nini uliamua kujikita kwenye nyimbo za Injili? Kwa nini usingeimba nyimbo zingine kama wengine wadada wengine ambao tunawaona ni waimbaji wa nyimbo za duniani huko ama za kuhamasisha na kadhalika, ukaamua kujikita kwenye Injili?
Asante sana kwa swali lako, ni swali ambalo ni zuri na nimelipenda. Kama nilivyotangulia kujua toka mwanzo nilikuwa napenda, yani nilikuwa natamani kuimbisha kanisani kwa sababu nilikuwa naimba Sunday school. Sasa kwa sababu kipindi hicho bado kipaji changu ilikuwa hakijajulikana, kwa nilikuwa nikiona watu wanaimba kwaya, wana solo, nilikuwa natamani sana ningekuwa mimi. Lakini kwa sababu nilikuwa sina ule ujasiri, sikuweza kufanya kile kitu. Lakini yule mwalimu niweze kusema kwamba alinipa nguvu, kwa sababu ile kitoto kitoto hata kutoa sauti nilikuwa siwezi. Ila alivyonipa nafasi ya kuimba peke yangu na nikasikika na akaniambia unaweza. Na baadaye tulikuja kweli tukaperform mpaka mbele ya shule, ilikuwa ni sherehe ya shule ya kumaliza, kuna wanafunzi walikuwa wanamaliza darasa la 7. Kwa hiyo ile ilinipa nguvu. Kwa hiyo nilivyorudi kanisani sasa nikawa tena sitaki kuwa mwitikiaji. Nilikuwa nalazimisha kwamba ni solo kwa sababu yule mwalimu alinipa nguvu kwamba unaweza.
Nataka na ushike mic.
Kwa hiyo kutoka hapo sasa nikawa, kwa sababu nilikuwa napenda pia kanisani, nilikuwa napenda huduma uimbaji, nilikuwa na uwezo wa kutoka shule nikapitiliza kwenye kwaya. Nikirudi nyumbani mama ananigombeza, lakini ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Na nilipokuja kuwa mkubwa nikaona niendelee kumtumikia Mungu kwa sababu anasema fundishe mtoto njia impasayo, hatoiacha mpaka atakapokuwa mzee.
Miriam, wakati umeanza safari yako, wimbo wako wa kwanza kabisa unakumbuka kabla hujaingia kurekodi? Sasa ukasema huu ni wimbo ambao Mungu akipenda na akinipatia uwezo nitaenda kurekodi, lakini inawezekana ulirekodi ama haujarekodi, lakini ni wimbo gani huo?
Wimbo wa kwanza nilikuwa natamani kurekodi lakini nilishindwa, nikawafundisha watoto. Ule wimbo ulikuwa unaimbwa, nitume mimi Bwana nihubiri habari njema, nitume mimi Bwana niwahubiri watu wema wako. Nilikuwa ni wimbo ambao nilikuwa toka mdogo nilikuwa nao, nikawa nauimba kama pambio, lakini baadaye katika umri nilipokuwa darasa la 7 nilipata neema ya kuwa mwalimu wa Sunday school. Kwa nikaweza kuwafundisha watoto. Tukafanikiwa kurekodi, lakini nashukuru Mungu kwamba niliweza kufikisha kitu hicho.
Na hapo tunazungumzia ulikuwa kanisa gani?
Nilikuwa nasali kanisa la Anglikana.
Anglikana Tegeta.
Tegeta.
Aha, kwa hiyo watoto wa enzi hizo ulikuwa mwaka gani unawafundisha watoto?
Ulikuwa mwaka 2012.
Wow, kwa hiyo watoto wa kipindi hicho wakikuona, mwalimu Miriam hapa na wimbo wao, na hujawahi kufuatilia kama waliweza kurekodi hapana.
Wanaita. Hapana, sikufuatilia.
Tutazame sasa kwako kama Miriam, wimbo wako sasa ukajikita kabisa, yani miguu, mikono yote, ukasema sasa mimi nakwenda kumtumikia Mungu kwenye uimbaji. Ni wimbo gani sasa ambao ulikwenda ukaurekodi na umekuletea matunda? Either ujumbe wako umepenya kwa watu na kuleta matunda, ama natamani kufahamu pia.
Na mimi na wimbo wa kwanza nilirekodi ulikuwa unaitwa kwamba Tamaraki. Ulikuwa ni wimbo wa reggae ambao kwa mara ya kwanza ndo niliingia binafsi na unapatikana pia kwa YouTube. Lakini kwa sababu nilikuwa busy busy na kazi sikuweza kupata nafasi ya kusimamia. Lakini wimbo ambao ulinipeleka na mpaka sasa nashukuru Mungu ni wimbo wa pili unaitwa Amenibeba.
Oh, Amenibeba, yes. Nimeona hata video yake nzuri sana. Mtazamaji utauona huo wimbo na utakubaliana na mimi kuhusiana na video hiyo ni nzuri. Ule wa reggae, kabla tujaangalia huu Amenibeba ambao umekusogeza na kujulikana. Wa reggae ule hukurekodi umesema?
Nilirekodi na nimeshoot pia, unapatikana YouTube.
Ah, unaitwaje?
Unaitwa Umeinuliwa.
Ah, Umeinuliwa. Ni wimbo pia reggae.
Wimbo.
Akapela yake mtupatie reggae hapo.
Akapela yake. Ile. Umeinuliwa juu sana kuliko vyote, umeinuliwa juu sana kuliko vyote, ukuu wako na nguvu zako zinatisha kama nini, matendo yako ni makuu mno. Mungu unaishi, haujawahi niacha niaibike, haujawahi niacha nianguke. Waliposema wameisha, walikuona wewe, maana Bwana ulisimama upande wangu, ukanitetea dhidi ya adui zangu. Maana Bwana ulisimama upande wangu, ukaniokoa dhidi ya watesi wangu. Kama hivyo.
Wow, naomba nikupe mkono. Safi sana.
Sana.
Hii ni ladha ya reggae hii hapa.
Reggae.
Nini kilikusukuma ukasema ngoja nitoke na wimbo ladha ya reggae? Ni nini yani, kwa nini hukwenda kwenye jazz, rock au rumba ukaamua ngoja niende kwa mahadhi haya ya reggae? Nini kilikuvutia zaidi hapa?
Naweza kusema reggae ni mziki wangu pendwa.
Wow.
Nilikuwa shabiki wa Bob Marley kipindi kile. Kwa hiyo ni wimbo ambao nilikuwa naupenda kwa sababu kipindi kile ilikuwa ni mahadhi, umri wetu ule, lika letu tunakuwa, ilikuwa ndo radha pekee ya mziki wa South kabla, nadhani kabla hizi Amapiano.
Amapiano.
Kwa hiyo ilikuwa ni mahadhi ambayo nilikuwa napenda sana.
Umetuambia wimbo Amenibeba ndio wimbo ambao umekutoa, kwa maana kwamba umekutambulisha rasmi Miriam Raymond. Wimbo Amenibeba. Huu nao ulianzaanzaje ukautengeneza na unahisi kwamba ni kitu gani kilisababisha ule wa reggae usikutoe, lakini huu Amenibeba ndio ukakutambulisha na ukakubeba?
Asante. Wimbo wa reggae ni wimbo ambao yani kuna hivyo hivyo, kuna mtu pia nilikutana naye akaniona performance yake akaniambia mbona unaweza? Nikamwambia naweza lakini sina muda. Akaniambia mimi nitakusaidia, nitakupeleka mahali hivyo. Kwa hiyo ule ulikuwa ni wimbo ambao naweza kusema nilikuwa kama najaribu, je, ni kweli naweza? Kwa baada ya kuingia studio nikaona umetoka vizuri. Na baada ya hapo sikupata tena muda kwa sababu ya shughuli zangu nyingi nyingi. Ila baadaye sasa nikaa nimeenda mahali fulani ambapo ilikuwa ni katika harakati za kazi. Nikaa nimekutana na changamoto nyingi sana. Na niliporudi nikawa huu wimbo unasikika sana kichwani mwangu.
Amenibeba.
Kwamba bila Mungu nisingeweza kupita katika ile hali. Mungu ndo amenibeba mpaka kunifikisha nikiwa salama. Kwa hiyo nikaenda studio na kuweza kupata kitu kizuri. Nadhani kwa ajili ya wakati wa Mungu, lakini pia kwa mapenzi yake yatimizwe.
Wow. Kwa hiyo kumbe wimbo Amenibeba ni historia ya kweli, kitu ambacho kilikutokea mwenyewe Na ukaona ukuu wa Mwenyezi Mungu ulivyo tamalaki juu yako wewe, ukaona hapana, ngoja nimsifu Mungu kupitia Amenibeba.
Ni historia kabisa.
Mtazamaji, labda nikwambie tu, Miriam Raymond ni mwimbaji wa Injili, ndio tuko naye hapa, na Amenibeba ni wimbo ambao anasema ulijaribu kumtoa na akaanza kutambulika sasa. Oh, watu wanaanza kustuka, huyu ni nani? Huyu ni nani? Wanaenda kuangalia, kutembelea YouTube, unakutana na mwanadada Miriam Raymond. Asili yake ni mtu wa Kigoma, lakini ameishi hapa jijini Dar es Salaam na amezaliwa hapa. Twende tukautazame wimbo huu Amenibeba, halafu nitarudi hapa tuendelee kuwa na huu ndio wimbo ambao umemtoa Miriam.
Hey. Umetenda, wananishangaa, wanaulizana hivi ndo huyu, wananishangaa hawaamini, hivi ndo huyu, wamesahau Mungu si mwanadamu, anaweza kuibadilisha kesho ya mtu. Wamesahau.
Mwanadamu anaweza kuibadilisha stori ya mtu. Ni kweli jana mliona ninaombaomba, ni kweli jana mazingira hayakuwa sawa, ni kweli jana nililala njaa, ni kweli jana nilikosa matumaini, ila Mungu ameniona, chozi langu ameliona, mateso yangu ameyaona. Leo Mungu ameniona, amerejesha amani yangu mimi, amerejesha furaha yangu mimi, amerejesha tabasamu langu. Ona leo moyo wangu una furaha, amenibeba, amenibeba,
Amenibeba.
Kama si yeye ningebebwa na nani?
Amenibeba Yesu.
Katika magumu yote kanivusha salama.
Amenibeba.
Nimeuona mkono wake wa ajabu.
Amenibeba Yesu.
Haikuwa rahisi,
Amenibeba.
Kwa akili zangu na nguvu zangu mwenyewe.
Amenibeba Yesu.
Penina alimdharau Hana alipokuwa amefungwa tumbo. Penina alimdharau Hana alipokuwa amefungwa tumbo. Alimsema vibaya kwa maneno mabaya Penina. Maneno yalimuumiza moyo, yakamtoa machozi Hana. Akalia, "Ee Mungu, kama utatazama maumivu haya." Akalia, "Ee Yesu, kama utatazama mateso haya." Siku zikaenda, Hana aliyekuwa tasa naye akapakata mwana. Siku zikaenda, Hana aliyekuwa tasa naye akapakata mwana. Kumbe wanaweza kukudharau, usikate tamaa kwa maneno yao, maana hawajui Mungu ana mpango gani na wewe. Wanavyokuona leo wanakudharau, wanasema ndo mwisho wako. Kumbe Mungu anaandaa kicheko chako mbele. Kumbe Mungu anaandaa furaha yako mbele. Anatengeneza njia kwa ajili yako. Yesu atarejesha amani yako wewe, atarejesha furaha yako wewe, atarejesha tabasamu lako. Ona leo moyo wangu una furaha, amenibeba wangu, amenibeba,
Amenibeba.
Kama si yeye ningebebwa
Natamani ningekukaribisha mtazamaji hapa studio useme mwenyewe namna ambavyo wimbo huu umeusikia, namna ambavyo ulivyo mtamu, lakini pia angalia na video ambavyo imetendewa haki kwa kweli. Miriam, huu wimbo inawezekana ulipiga magoti sana kwamba Mungu umenibeba na kwenda kuabudu kwa wimbo, naomba ubariki kwenye ukaamua kutoa sana.
Kweli Nashukuru Roho Mtakatifu alionekana pia.
Inaonekana kabisa. Maana kila kitu Amen, amen. Kila kitu naona kimekwenda vizuri kabisa. Ni matunda gani ambayo unaweza kujivunia kwenye wimbo huu wako wa kwanza ambao umekutambulisha Amenibeba?
Amina. Katika wimbo huu kwa kweli nimeona huduma yangu imetambulika, lakini pia mtu akisikia anapokea, kwa sababu kama ninavyosema kwamba uimbaji pia ni injili. Kwa hiyo unapoona kabisa kwamba watu wamepokea kitu na wanafarijika na anapokea meseji za kunipongeza, naendelea kumtukuza Mungu kwamba bila yeye nisingekuwa mimi. Bado naona kabisa ni Mungu ananibeba.
Kwa hivyo kumbe bado Mungu anaendelea kukubeba kwenye Tukiacha hapo, ni wimbo gani mwingine ambao ulikuja nao tena mara baada ya kuona Amenibeba umekuletea mafanikio makubwa ya kutambulika?
Kabisa. Wimbo ambao unafuata sasa, baada ya kuona kwamba kuna matishio ya amani katika nchi yetu, hasa kipindi watoto walikuwa wanatekwa, watu wengi wanapoteza maisha, Roho Mtakatifu akanijia nikaandaa wimbo wa Tuiombee Tanzania. Ambao wimbo huo nilitamani mtu yoyote, kabila lolote, dini yoyote, tuende magotini mwa Mungu, tuendelee kuombea nchi yetu. Amani tulionayo tunaweza tukawa hatuithamini, lakini siku ikipotea ndio tutajua umuhimu wa amani hii tulionayo. Tukiangalia nchi za wengine wanapitia mambo magumu sana. Lakini sisi tunashukuru Mungu tuna amani, japo kuna matishio ya amani ambayo yanaendelea. Lakini pia katika harakati za serikali, katika uchaguzi kipindi hiki na mpaka mwakani, tunatamani watu wa Mungu waguswe, tuendelee kumwomba Mungu aendelee kulinda amani tulionayo.
Nilijaribu kutazama mimi binafsi wakati naanza kutengeneza mpango mkakati wa kuwa na wewe kwenye kipindi. Nilitazama huu wimbo wa Tuiombee Tanzania. Nikagundua pia kuna kilichokusukuma pia ni Mambo ya Nyakati 27:14 ilikusababisha ukaamua kukaa chini na kuweza kutengeneza hapa. Kwa nini uliona Mambo ya Nyakati 27:14 ndio inabeba dhima ya Tuiombee Tanzania?
Kwa sababu neno linasema kwamba watu wa Mungu tutakapokusanyika na kumlilia Mungu wetu na kuacha njia zetu mbaya, atasikia kutoka juu. Haijalishi tuna nini, lakini tukiungana tukamwomba huyo Mungu atatusikia na ataiponya nchi yetu. Ataiponya nchi yetu kupitia machafuko tulionayo. Ataiponya nchi yetu kupitia uchaguzi tulionao, uwe wa amani, tupate viongozi ambao wana hofu ya Mungu ili tuendelee kuilinda amani yetu.
Inawezekana Mtanzania mtazamaji usimuelewe vizuri sana Miriam Raymond kuhusiana na wimbo huu, lakini kwa nyakati hizi ni wimbo ambao Tuiombee Tanzania unafaa kupigwa sana. Si kwa nPoint tu, popote pale unatamani kupigwa ili uingie kwenye masikio yetu kisawasawa, kwa sababu wimbo huu Tuiombee Tanzania, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa kuchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kipindi kigumu kwa nchi yoyote ile inapopita nyakati hizi, lakini pia tunaona machafuko Israeli huko wanapigana na Palestina huko Gaza, Israeli wanapigana huko Lebanon, chokochoko zilizopo duniani huko nchi na nchi. Haya yote inabidi tuiombee Tanzania, kwa sababu unapoona mwenzako ananyolewa utie maji. Sasa kabla hatujatia maji inabidi tuiombee nchi yetu. Nadhani pia hilo lisukuma kwa Miriam kuweza kufanya hivyo. Twende tukautazame wimbo huu Tuiombee Tanzania. Na wimbo huu sijaona video yake bado eh? Una mpango wote wa kutengeneza video yake?
Ndio, na mpango wa kutengeneza video.
Ndio.
Kwa sababu nilitamani kwanza watu wasikie maneno yaliyomo, waweze kuyatafakari.
Wow.
Sababu video mara nyingi watu wanaangalia uzuri wa picha, lakini nilitamani kwanza wapokee ujumbe, waweze kutafakari na kuona yale maudhui ambayo yapo katika ule wimbo.
Twende ukausikie. Utausikia kwa sauti na picha utaona hapo na maandishi ya maneno, lakini hiyo isikupeleke mbali. Sikiliza maudhui ya wimbo, namna ambavyo unaozungumzia Tuiombee Tanzania. Huu ni wimbo ambao umeimbwa na Miriam Raymond katika kuona namna gani kwa nyakati hizi ambako tunaelekea.
Tanzania.
Poteza, ila ni vigumu kuirejesha amani. Tuishi kwa upendo na umoja, amani yetu isipotee. Tuilinde nchi yetu Tanzania kwa umoja, amani yetu isipotee. Utanzania wangu ni muungano wetu, kwa pamoja tuilinde, tuiombe. Tanzania tuiombe, Watanzania wote nchi yetu tuiombe, tuungane, Tanzania tusijali dini wala kabila, nchi yetu tuiombe, tuiombe Tanzania tuiombe, amani idumu kwetu, nchi yetu tuiombe, tuiombe, Tanzania tuiombe, tuiombe, nchi yetu tuiombe. Ona wengine wanavyolia kwa kuikosa amani, vita kila siku vinawaua wengi, wengine wamepoteza familia zao, wengine wamepoteza wapendwa wao. Umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Kwa pamoja tushikamane. Rais Samia tumuombe, Mungu amuongoze, atufikishe salama. Watanzania, viongozi wote tuwaombe, kwa pamoja tuwaombe, tuwaombe watufikishe salama. Tuilinde nchi yetu Tanzania kwa umoja, amani yetu isipotee. Utanzania wangu ni muungano wetu, kwa pamoja tuilinde, tuiombe, Tanzania tuiombe, Watanzania wote nchi yetu tuiombe, tuungane, Tanzania tusijali dini wala kabila, nchi yetu tuiombe, tuiombe, Tanzania tuiombe, amani idumu kwetu, nchi yetu tuiombe, tuiombe, Tanzania tuiombe, tuiombe, nchi yetu tuiombe.
Mtazamaji, mimi sina neno bwana, na naendelea kukusisitiza kabisa tuiombee Tanzania. Miriam, wimbo wako ni mzuri. Mimi natamani naisubiri video kwa hamu.
Amina, kwa neema ya Mungu.
Yaani naisubiri kwa hamu sana. Na nikwambie siri moja Miriam. Nakwambia live kabisa hapa ili tuzungumze vizuri.
Kweli.
Sisi kama nPoint, ukikaa na sisi vizuri, tunaweza kutengenezea video moja kali sana ya wimbo huu, kwa sababu kwanza tunaufuatilia, kwa sababu ndio tumekuita.
Asante.
Sasa mara kitu tukikaa na sisi vizuri, ngoja tukitoka kwenye nini tutaongea vizuri kuhusu wimbo huu Tuiombee Tanzania.
Asante sana.
Tuone tunafanya vipi.
Amina.
Turudi kwenye kipindi. Wakati unaimba hizi nyimbo, ulikuwa mwenyewe unazitunga ama pia unajaribu kumshirikisha mtu katika utunzi wako, ama ni wewe tu Mungu akikuongoza, Roho Mtakatifu anapokuja unaanza kuandika mwenyewe, ama kuna mtu tu unakaa naye anakuambia okay, twende kwenye hiki na hiki na hiki na hiki?
Amina. Nyimbo huwaga naziandaa mwenyewe, ina maana kwamba kwa wataalamu wanasema tunapata sample. Ina maana kitu ambacho unaweza, yani ile kitu ambacho unaweza kupata kwamba naenda studio. Lakini pia mimi ni mtu ambaye naamini katika ushauri wa watu wengi kuna kitu kizuri. Kwa nilikuwa pale studio napata pia ushauri wa wataalamu zaidi walionizidi kwa ajili ya kupata kitu kizuri. Kwa napata idea, naweza nikaa nimepata labda kiitikio ambacho kitakuwa kinaimbwa hivi na hivi, alafu baadaye tunakutana pale tunashauriana kitu gani kizuri. Naweza nikaa na maneno yangu, lakini akaniambia hayo sio mazuri, ukiweka haya yatapendeza. Kwa hiyo mimi pia ni mtu ambaye napokea ushauri. Kwa hiyo huwaga naandaa mwenyewe, lakini pia kuna marekebisho huwa napata.
Kabla hujaanza kufanya kazi au kurekodi, unaanza kupata ushauri kutoka sehemu mbalimbali.
Ukiwa na rekodi pale.
Na unapenda Mahadhi gani, ladha gani unapenda? Nimeona ule ambao hujarekodi ulianza kujijaribu ulikuwa reggae. Ukiangalia hizi unapenda wewe sana sana, kwani wewe unapenda mahadhi ya namna gani?
Yaani mahadhi, nyimbo ambazo nazipenda sana ni mahadhi yaliyotulia. Worship song ndio kitu ambacho napenda na enjoy pia nikiwa naimba za kuabudu.
Nyimbo za kuabudu hizi.
Lakini pia kwa sababu ni mtu ambaye ni mwimbaji, lakini pia napenda muziki, waga napenda nijifunze kuimba ladha tofauti tofauti, na ndio maana unaona katika muziki wangu yani ni mara chache kukuta ladha imejirudia, kwa sababu napenda kujifunza kuimba nyimbo tofauti tofauti.
Ikiwa ni Ijumaa nzuri hii, unajua watu wanasema tunamaliza, tunaanza weekend eh? Mwishoni mwa wiki ndo tunamaliza hivi, watu wanakwenda mapumziko na kadhalika. Wimbo gani mwingine ambao unatamani kutulisha saa hizi jioni hii tupate tulizo la mwili lakini tulizo pia la kiroho?
Wimbo ambao napenda kualisha ni wimbo wa kuabudu unaitwa Siondoki Kwako. Ni wimbo ambao uko tayari kwenye albamu yangu. Kwanza na album sijakwambia.
Wow. Ah, una album.
Na albamu ina nyimbo 8 ambazo katika nyimbo hizo ndo ambazo hizo 4 nimeshazipandisha, 5 ndo bado nazo. Na maana katika channel yangu ya YouTube utapata nyimbo 4 ambazo zipo kwenye albamu moja, ambao ni hiyo Umeinuliwa, Yesu Umenibeba, Jina la Yesu na Tuiombee Tanzania. Lakini kuna nyimbo za kuabudu ambazo pia ziko karibu kutoka, nimeshazifanyia video bado tu kuzipandisha.
Wow.
Katika nyimbo hiyo ipo huo Siondoki Kwako, ambao ndo wimbo wangu unaweza kusema pendwa.
Siondoki Kwako.
Siondoki Kwako.
Uko YouTube na wimbo?
Huo bado sijaupandisha, ila uko karibu.
Tupe acapella hapa.
Labda unaweza kupata katika audio.
Watu wanaweza wasende YouTube kule bwana, tupe acapella kidogo hapo eh. Kama umesema kabisa unaupenda na bado hujaupandisha kwenye YouTube channel yako, na hapa watu hawata enjoy kusikia na kutazama.
Bado Kweli kabisa.
Tupatie ladha kidogo Acapella.
Ni wewe utoshaye ndani yangu, ni wewe hitaji langu la moyo wangu, ni wewe utoshaye ndani yangu, ni wewe hitaji langu la moyo wangu, siondoki kwako, siondoki kwako, siondoki kwako, siondoki kwako Bwana. Wewe Bwana ulinitambua kabla ya tumboni mwa mama yangu. Wewe Bwana ulinijua kabla ya tumboni mwa mama yangu, ukaniita niwe chombo chako kwa ajili ya kazi yako, ukaniita kwa majina yangu Bwana, unitumie kama upendavyo. E Baba, kama upendavyo. Nami nimekuja kwako leo, nakuja kama nilivyo, ni tayari kutumika nawe kama chombo chako kiteule. Nami nimekuja kwako Bwana, nakuja kama nilivyo, unitumie upendavyo wewe, niwe chombo chako kiteule.
Wow, kweli mbona umenipeleka mbali sana. Wow.
Kwanza hongera, sauti nzuri, lakini ni wimbo kweli unakuweka, ukiusikiliza huu unaweza ukajikuta uchovu wako wa Jumatatu mpaka Ijumaa umekwisha, unaanza siku kwa uzuri kabisa.
Asante.
Hongera sana Miriam.
Asante sana.
Hongera sana. Tunakwenda kumaliza mazungumzo yetu hapa na kuna watu wangejiuliza, Miriam ni mama wa watoto wangapi ama bado?
Mama ni mama wa mtoto mmoja.
Wow, safi. Mwanao wa kike wa kiume?
Wa kike.
Wa kike. Vipi na yeye unamuonaonaje, anakuja kuja kwako ama yeye babake huyu?
Anakuja anatoka, kwa sababu umri wake bado ni wa majaribio. Tumsubiri kwanza, ila anaonyesha zile dalili.
Unamuona anakuja eh? Na unatamani awe kama wewe?
Natamani sana kwa neema ya Mungu.
Wow, awe kama wewe. Yeah, safi sana. Hiyo ni nzuri kama na yeye akija kama kwako. Hakuna sehemu nyingine ya tulizo la moyo kama kwenye Injili.
Na kwenye video zangu nyingi ameshiriki yule mtoto unayemwona.
Wow. Ah, kwenye ndio mwanao yule.
Ndo binti yangu.
Safi. Miriam, kwenye nyimbo zako hizi na hizo ambazo bado hazijatoka, una mpango wote kuwashirikisha wasanii wengine, kushirikiana nao kwenye nyimbo zako ama utunzi wako wa nyimbo mbalimbali za Injili?
Natamani sana na ni ndoto yangu kubwa, lakini bado natamani watu wanipokee kama mimi, ili nikija kumshirikisha mtu na mimi pia niwemo.
Aha.
Sababu ukishirikisha watu bado mapema ni rahisi watu kuanza kusema ni wimbo fulani, kumbe ni wa kwake.
Anakufunika.
Tunasemaga unafunikwa.
Wanasema anakufunika.
Sasa kuna mtu anayependa kufunika. Kwa hiyo natamani kwanza watu watambue uwezo wangu, walitambue jina langu, ili hata kama nikishirikisha basi na uwepo wangu utambulike.
Ni kweli. Lakini wengine wanasema kwamba ukimshirikisha msanii huenda ukapata labda bahati ya kupata msanii mkubwa kwa mfano, au ukashirikiana naye huenda akawa ni moja ya watu kukujua zaidi na kukutambua zaidi, Miriam.
Inaweza ikawa kweli lakini sio kweli. Kwa sababu kuna watu wameshirikisha na nyimbo zikaonekana ni za wale wasanii wakubwa pia.
Wow, na wengine wameimba wenyewe na bado wakatoka vile vile.
Na kuna mtu anaimba mwenyewe anatoka. Kwa hiyo yote ni mema.
Ni msanii gani wa Injili ambaye unampenda kwa nje ya nchi?
Nje ya nchi. Nje ya nchi nilikuwa navutiwa sana na Don Moen. Tamko hivyo?
Itakuwa hivi fundi mitambo Sam Tekena, unajua utakuwa unajua eh?
Don Moen.
Mchanganya picha yetu ni mtaalamu sana wa nyimbo, anapiga sauti moja ya nne kali sana.
Ya nne. Okay.
Atakuwa anamjua. Na anaitwa hivyo eh? Atakuwa anaitwa hivyo.
Don Moen. Moen.
Ah, Don Moen. Umemsikia sasa kwa mtazamaji, umesikia sauti kwa mbali, ni mchanganya picha yuko studio namba 2 anajaribu kutusaidia kutamka jina vizuri hilo. Safi, huyo ni kwa nje kule unampenda sana. Kwa ndani hapa nchini?
Nampenda sana. Kwa ndani nilijifunza kwa Rose Muhando na bado ni mimi shabiki wake namba moja.
Ah, role model wako yule.
Role model wangu.
Kweli? Hautamani sasa kumnani siku moja?
Natamani siku moja kwa neema ya Mungu.
Uimbe naye, uimbe naye. Safi. Majukwaani unaimba ama wewe umejikita zaidi tu kwenye kurekodi na kuweka nyimbo zako kwenye channel yako ya YouTube?
Nikipata kibali pia naimba kwa sababu nipo nafanya huduma, nikipata mialiko nashiriki.
Wow, kwa maana kwa watu wanaweza wakakualika kumbe. Wow, jamani nafasi Miriam, mmesikia sauti ya nyoka anatoka pangoni kwa sauti hii, Roho wa Mungu amemjalia, lakini kwa uimbaji wa Injili na kumtukuza yeye.
Wakinialika na
Kwa hiyo watu wakikuhitaji wanaweza kukupata.
Kwa hiyo
Wanakupataje watu? Mtu anataka kualika kwenye ibada, kwenye majukwaa ya Injili.
naweza nikataja namba ya simu, lakini pia katika mitandao yote ya kijamii kuna mawasiliano yangu.
Aha. Safi.
Kwa namba ya simu napatikana 06 20 18 85 24. Nitarudia 06 20 18 85 24, ambayo ni kwa WhatsApp. Katika mitandao yote ya kijamii natumia namba hiyo.
Aha, na huko kwenye mitandao ya kijamii yani Facebook, Instagram, jina?
Facebook huko natumia Miriam Raymond.
Ah, okay. Kwa hiyo
Instagram Miriam Raymond. Instagram natumia official Miriam Raymond. TikTok natumia official Miriam Raymond. YouTube natumia Miriam Raymond. Katika Boomplay pia natumia Miriam Raymond.
Wow. Kwa hiyo watu wakienda huko wataona kazi zako. Jina la Yesu wimbo ulitoka tokaje ukaamua jina la Yesu?
Jina la Yesu ni wimbo ambao nilipata idea kwa sababu napendaga pia kucheza, ambao ilikuwa ni sebene, kwa hiyo nikaona nitukuze jina la Yesu kwa matendo makuu ambayo yanatendeka maishani mwangu kwa kucheza.
Unahisi kwa nini nimekuuliza jina la Yesu?
Sijajua kwa nini umeuliza, lakini na pia ni wimbo ambao ulinivutia kwa sababu nilikuwa natamani nimchezee Mungu wangu.
Sasa mimi niliona vitu vyako mule.
Asante.
Ya, niliona vitu vyako na kipaji chako nikasema wow, Miriam kumbe ukiacha kwenye utulivu kumbe huku nako yuko vizuri.
Kwenye kucheza nacheza sana. Kwenye kuimba.
Mtazamaji, sisizungumze sana, ninapozungumza kwa nini pia kimenipelekea kumuuliza kuhusiana na wimbo wa jina la Yesu, utazame wimbo huu hapa alafu utaniambia wewe mwenyewe kwa nini nimeamua kumuuliza kuhusiana na jina la Yesu.
Hallelujah. Yesu ni Bwana, anastahili sifa za mioyo yetu. Hey! Yesu ni Bwana. Hey, hey. Yesu ni Bwana. Nitasimama imara, nilitaje kwa wingi hilo jina la Yesu. Hata wakinisimanga sitaogopa, nitalitaja jina la Yesu. Baba, Baba, nitasimama imara, nilitaje kwa wingi hilo jina la Yesu. Hata wakinisimanga sitaogopa, nitalitaja jina la Yesu. Hey! Naimba sifa zake Mungu, nitaimba ukuu wake Baba, nitaimba matendo yake Mungu. Nataka familia yangu imusifu yeye, nataka familia yangu imusifu yeye, hata na watoto wangu wamusifu yeye, hata na watoto wangu wamusifu yeye. Baba, Baba, wewe, sifa na utukufu ni vyake Bwana, atupae uzima bila gharama, na mbingu na utukufu ni kwa uweza wake. Sifa na utukufu ni vyake Bwana. Aliponya magonjwa, alimfufua Lazaro, viwete twaona wanatembea. Sifa zako nitaziimba milele, matendo yako nitayataja milele. Sifa zako nitaziimba milele, matendo yako nitayataja milele. Baba, nataka dunia nzima ikusifu wewe. Baba, sina mwingine aliye kama wewe duniani na mbinguni, sijaona, sina mwingine aliye kama wewe duniani na mbinguni, sijaona. Hey, nataka familia yangu imusifu yeye, nataka familia yangu imusifu
Mtazamaji, umeona wimbo huo na kusikia na kutazama jina la Yesu. Hiyo ndo sababu kubwa pia niliyotamani kumuuliza Miriam kuhusiana na wimbo huu. Umeona vitu vyake, yaani Miriam pia ana kipaji kingine cha kucheza. Kwa hivyo unaweza kumwalika kwenye tamasha la uimbaji wa Injili, lakini kama una mikutano yako unatamani iweze kuwa watu wahamasike haraka, watu wajae nini waje ili waweze kupata neno la Mungu hapo kwenye uwanja ambao utakuwa labda unafanya shughuli zako za mahubiri na kadhalika, unaweza kumwalika. Yuko available kabisa, anasema namba zake ametaja na anapatikana kwenye social media zote kama Miriam Raymond. Miriam, mimi nakushukuru kwa kuja. Asante sana. Nimekuwa nikikufuatilia fuatilia huko YouTube, nikasema hapana, mimi ngoja nitajaribu kutafuta na mimi nipate angalau. Unajua wanasema ukikaa karibu na uwaridi unukie. Huenda na mimi nikaimba vile vile.
Kweli kabisa. Na mwalimu tunaye pale.
Yes. Huyu bwana Samuel yuko vizuri sana. Yes. So kwa kifupi, watu wa Mungu hawa unaona hapa, umeona kuna cameraman anaitwa Michael Sonde, kuna Samuel, hao wote hawa ni wataalamu waimbaji wazuri tu. Yes, wana vipaji mbalimbali. Tukimaliza kipindi nitakuunganisha nao wakufundishe.
Amen.
Nakushukuru sana Miriam.
Asante Amen.
Ubarikiwe sana. Mungu akubariki, endelea kuchapa injili kwa njia ya uimbaji. Huwezi jua, kuna watu najua unaweza kuta hujapata takwimu zao, lakini wanaamua kuokoka huko walipo kwa kusikia ujumbe kutoka katika uimbaji. Na asikwambie mtu bwana, kila kitu kuimba, yani kusikiliza wimbo wakati mwingine unaondoa stress.
Kabisa.
Sio nyimbo sasa makorokoro. Wakati mwingine nataka nyimbo kama za Miriam. Una neno lolote la kumwambia mtazamaji tunapoenda kumaliza kipindi, Miriam?
Ambacho naweza kusema asanteni sana kwa support yenu ambao mmeanza kunijua. Nawakaribisha pia kuendelea kunifuatilia. Kama nilivyosema, napatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la Miriam Raymond. Karibu, napokea maoni, ndio maana tunaruhusu comment. Tunapokea ushauri pia, lakini pia nakukaribisha kama huja subscribe katika channel yangu, nakaribishwa ili uweze kunitia nguvu. Lakini pia kama mtumishi wa Mungu alivyotangulia kusema kwamba tunapokea mialiko mahali popote, tutafika kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Natamani muendelee kunisupport ili niweze kufika kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini pia natoa shukrani, hapa ni nyumbani.
Ndio.
Mungu awabariki, kazi yenu ni njema sana.
Asante sana. Tunashukuru sana, karibu sana nPoint. Yaani mimi naweka msisitizo, nimekwambia kwenye ule wimbo wako ule. Ukikaa na sisi vizuri,
Nitakaa na nyinyi. Kuna kikao.
Yaani kuna kikao baada ya hapa. Mtazamaji, kikao chetu nimekwambia tutakuja tumtengeneze. Of course sisi nPoint ukiacha tu utangazaji na vipindi vingine. Sisi Miriam bana ni wataalamu na tuna wataalamu wa kutengeneza, kufanya production ya nyimbo mbalimbali. Yaani sisi nyimbo za injili, nyimbo za kawaida, sisi ni tutakaa kikao na mtu anatuambia anataka nini, tunatengeneza vizuri ramani, tunapita hapo, tunapita hapo, tunatengeneza vizuri. Ndio maana nimekwambia tutakutengenezea kitu hicho.
Amina.
Kitu hicho tutakuja kuamini. Mimi nakushukuru mimi.
Asante sana.
Kuna wimbo ambao hatujazungumzia hapo, umesema bado hujaupandisha kule. Ni upi ule mwingine ambao unaupenda?
Upo huo ni wewe utoshaye, lakini pia kuna wimbo unaitwa Kuabudiwa.
Kuabudiwa. Nikiaga hapa pigia kapela Kuabudiwa. Mtazamaji, mimi naondoka na Miriam tunaondoka, tunakwenda kukaa kikao maalum kwa ajili ya kuona namna gani ambavyo tunaweza kutengeneza wimbo wake ule ambao anaupenda na bado haujatengenezwa video, hususan huu wimbo wa Tuiombee Tanzania. Nimemwambia hapa kwamba tukikaa naye vizuri Tuiombee Tanzania tunaweza tukamtengenezea video moja kali na nzuri sana. Hata wewe mtazamaji, karibu kutafuta nPoint, ingia kwenye social media zetu zote, Instagram, Twitter, TikTok, ukija kwenye YouTube channel yetu nPoint TZ, karibu sana. Ukija hapo unaweza ukacomment na unataka tutakutafuta pia vile vile. Kwenye nyingine njoo DM tuandikie uko wapi, tupe namba yako ya simu, tutakutafuta na tutakufanyia kazi nzuri ya kurekodi wimbo wako, iwe ni msanii binafsi, ni kikundi, ni kwaya. Tuko vizuri katika swala zima la kufanya video shooting nzuri na za ukweli kabisa na zenye viwango vya kimataifa. Mimi nakuahidi tufuate, alafu uone kitu tunachokufanyia. Alafu sisi bei zetu ni huduma tunatoa. Kwa hiyo bei zetu sisi unachangia angalau kidogo, angalau hata mbeba kamera naye apate maji.
Kwa hiyo karibu sana. Mimi naitwa Jackson Mwarangi Sekete, kwa niaba ya wote ambao wameshiriki hapa, akiwepo Samuel Matekele, akiwepo Michael, akiwepo Profesa Joshua, basi sote tunasema asante na karibu, endelea kutazama vipindi mbalimbali kupitia YouTube channel yetu. Tuende kwenye wimbo wetu ule unamaliza kipindi kwa sasa hivi, madam.
Moyo wangu wakutamani, peke yako wa kuabudiwa. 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 Unaketi mahali patakatifu, wastahili sifa za mioyo yetu. Unaketi mahali patakatifu Bwana, mioyo yetu yakutamani wewe Bwana peke yako, peke yako Bwana wa kuabudiwa, peke yako Yesu wa kuabudiwa, peke yako Bwana wa kuabudiwa, peke yako Yesu wa kuabudiwa.
Umetisha.